Kwa jina la Marioo, kijana mwenye umri wa miaka 27 tu. Huyu ni mwanamuziki, mwandishi na mpigaji mzuri wa gitaa. Licha ya kuwa mpya kwenye tasnia hiyo ya muziki, msanii huyo Bongo Flava tayari amejipatia jina kubwa sana. Maisha ya zamani ya Marioo hayakuwa mazuri. Alizaliwa mwaka 1995 Kibiti, Pwani nchini Tanzania. Alisoma chini ya mtaala wa elimu ya Kitanzania na kumaliza elimu yake ya msingi. Hata hivyo, aliacha shule miezi michache tu baada ya kuingia kidato cha kwanza. Hali hii ilisababishwa na hali mbaya ya uchumi. Baadaye alipelekwa kwenye karakana ya mjomba wake ambako alifundishwa jinsi ya kutengeneza magari, kazi aliyoifanya kabla ya kuanza kazi yake ya muziki. Lakini pia Marioo alifanya kazi kama fundi wa uchomeleaji huko Dar es Salaam. Akiwa kazini alikutana na mteja ambaye alimsaidia kufika studio kurekodi muziki wake. Hata hivyo, Marioo alikabiliana na changamoto tofauti tofauti wakati wa mwanzo wa kazi yake. Hali yake ya kifedha haikuwa nzuri kabisa. Mnamo mwaka 2017 alirekodi wimbo wake wa kwanza Da Kugumu ambao ulitolewa Januari 2018 chini ya Instinct Record. Wimbo huo ukawa wimbo uliomfungulia milango katika sanaa ya muziki. Hivi sasa jina lake ni kubwa sana katika industry ya muziki. Watu wengi huvutiwa na Marioo kutokana na staili yake ya uimbaji. Marioo huimba nyimbo zinazoakisi maisha halisi ya watu. Hivi sasa anatamba na wimbo wake wa Dear Ex. Kubwa zaidi, nyimbo yake ya Miamo aliyoimba na msanii Jovial inamfanya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Afrima, yani African Music Award. Wimbo huo unashindanishwa kwenye vipengele vitatu tofauti. Kipengele cha kwanza, The Best Artist in East Africa, The Best Collaboration na The Song of the Year. Je, unahisi Marioo na wimbo wake anafaa kuchukua tuzo katika vipengele hivyo? Hii ni Ga Power TV na una nafasi kudondosha komenti yako kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani nazungumzia Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Ga Power TV. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Mimi naitwa John Justin John Alet. Hadi wakati mwingine.